Vile vile kuna swala la ukatili wa kijinsia. Ndugu zangu, ukatili wa kijinsia bado unaendelea, japokuwa umepungua baada ya yale makelele. Na hapa kuna hukumu zimetoka, OCD ametoka tu hapa, ningetamani angesema, lakini kuna hukumu hapa imetoka. Hapa nina hukumu ya mfungwa mmoja leo ambaye kazi yake ilikuwa kufyeka nyasi Ngomeni, anaitwa Thomas Rashid, amehukumiwa kifungo cha miaka 60 kwa kosa la kumbaka na kumlawiti mtoto mwenye miaka 13, mwanafunzi wa shule ya msingi Msufini. Leo amepokelewa, yuko gerezani, leo anaanza kifungo chake huyo mmoja. Lakini tuna wezi wa pikipiki na wafungwa na ukatili mwingine unaoendelea. Sasa nikija kwenye ukatili huu wa kijinsia, ndugu zangu, sisi ndio wenye watoto huko, changamoto hii bado ipo, watoto wadogo kabisa. Mfano kama hapa tuna taarifa ya mimba ya mwanafunzi wa darasa la saba amekutwa na mimba baada ya kupimwa hii jana juzi imepimwa mimba ya shuleni, kakutwa mwanafunzi wa darasa la saba mjamzito. Mtoto wa miaka 12 sijui 11 anapata ujauzito, ni kama umetafuna kiembe fulani kibichi, kiembe kibichi kile. Embe bichi najua ni bichi sana, unafaidi nini pale? Si utomvu tu, eh? Tachubuka tu midomo, eh? Kwa hiyo kuna mtoto huyu amekutwa na ujauzito wa darasa la saba. Hebu tuone huruma jamani, hmm? Wananchi wanaume waone huruma watoto wa kike, bado mtoto mdogo, mtoto mdogo kabeba tena na mimba, eh? Mtihani mkubwa. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu, elimu hii tusiachwe sisi peke yetu, tuendelee wote kwa jamii nzima tutoe elimu. Lakini kuna wizi na udokozi Kigamboni hapo, eh? Tuna hapa Kilindoni tuna mabanda ya chips mengi na njia ya kwenda kule, kama unatoka kule kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwenda kule, njia ile ya kwenda.